Hujambo na karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein, lakini moja kwa moja tuelekee huko nchini Marekani ambapo rais wa Marekani Donald Trump anasema hakutakuwa na silaha za nyuklia kwa Iran chini ya makubaliano yaliyopendekezwa. Rais huyo wa Marekani amevikosoa baadhi ya vyombo vya habari akivishutumu kwa kupotosha yaliyomo katika makubaliano yaliyopendekezwa na Washington na Tehran. Rais huyo amesema kuwa makubaliano yaliyopendekezwa na Iran yanazuia wazi Tehran kupata silaha za nyuklia, akikataa madai kwamba mfumo huo hauangazii ipasavyo masuala ya nyuklia. Katika chapisho kupitia jukwaa lake la Truth Social mnamo Jumapili, rais huyo wa Marekani amesema makubaliano yaliyopendekezwa yanasema kwa uwazi kabisa kwamba Iran haitakuwa na silaha za nyuklia, na akasema kwamba makubaliano hayo yana vifungu vingi vinavyohusiana na mpango wa nyuklia wa Iran. Matamshi yake yalionekana kuelekezwa kwenye ripoti ya CNN iliyopendekeza kwamba mfumo uliopendekezwa haukushughulikia ipasavyo masuala ya nyuklia, sifa ambayo alikataa vikali. Kisha inaendelea kwa undani sana kwa muda mrefu kujadili vipengele vingine mbalimbali vya nyuklia. Kwa kweli hayo ndio makubaliano mengi yanayohusu, aliandika kupitia jukwaa lake la Truth Social. Kadhalika amevikosoa baadhi ya vyombo vya habari ambavyo amedai na kuvishutumu kwa kupotosha ukweli juu ya makubaliano ya Marekani na Iran, ambapo amekuwa akisema mara kwa mara kwamba maelewano yoyote ya siku za usoni na Tehran lazima jumuishe dhamana ya kuzuia Iran kutengeneza au kupata silaha za nyuklia. Katika kasi ya majibu ya Iran, Trump ameitumia Iran toleo lililorekebishwa la mfumo wa amani uliopendekezwa kwenye masharti magumu, huku juhudi zikiendelea kupata makubaliano ambayo yatamaliza vita, kulingana na ripoti ya New York Times. Gazeti hilo limesema Jumamosi kwamba Trump alifanya marekebisho katika vipengele vya rasimu ya makubaliano hayo na kuirejesha Tehran kwa ajili ya kuzingatiwa, likiwa nukuu maafisa watatu wanaofahamu suala hilo. Ripoti haikubainisha mabadiliko kamili yaliyofanywa kwa maandishi. Maafisa wanasema Trump alielezea wasiwasi wake kuhusu vifungu hivyo ambavyo vinaweza kuhusisha kuzuiwa kwa mali ya Iran, suala ambalo hapo awali alikosoa kuhusiana na makubaliano ya nyuklia ya mwaka 2015 yaliyojadiliwa chini ya rais wa zamani Barack Obama. Ripoti hiyo pia ilisema Trump amechukizwa na kasi ya kukabiliana na Iran kwa mapendekezo ya Marekani ambayo yamejadiliwa kupitia maamuzi, wakiwemo maafisa kutoka Pakistan. Hata hivyo, rais wa Marekani Bwana Donald Trump wakati huu anachotazama ni namna ya kumaliza vita hivyo, lakini jambo kubwa ambalo wakati huu analitazama zaidi ni kuona ni namna gani ataweza kukabiliana na Iran ambayo mara kadhaa anaiona kama taifa ambalo halitaki makubaliano, hasa suala la nyuklia. Lakini wa Iran wamekuwa wakisema mara zote kwamba wao hawahitaji silaha za nyuklia. Rais wa Marekani Bwana Trump ameomba pia marekebisho yafanywe kwenye makubaliano kati ya Marekani na Iran yalenge kukomesha mapigano yaliyoanza mapema mwaka huu, vyombo vya habari vimeripoti. Mabadiliko hayo yanahusiana na mlango wa bahari wa Hormuz na kuondolewa kwa madini ya urani. Shirika la habari la CBS News, mshirika wa habari wa BBC nchini Marekani, limeripoti. Ikulu ya White House haikujibu ombi la kutoa maoni. Mohamed Bagher Ghalibaf, mpatanishi mkuu wa Iran, alisema mnamo Jumapili kwamba Tehran haitokubali makubaliano yoyote isipokuwa haki za Iran zipatikane kikamilifu. Rais na wasaidizi wake wakuu walikutana Ijumaa kufanya uamuzi wa mwisho juu ya mfumo wa kuongeza muda katika suala ya kusitisha mapigano dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, lakini mkutano huo ulimalizika bila ufafanuzi kuhusu hatua zinazofuata. Makubaliano hayo yameripotiwa kwa mara ya kwanza na shirika la habari la Axios mnamo Jumamosi, yanajumuisha kusitishwa kwa vurugu na vita kwa ujumla kwa siku 60, wito wa kufungua tena mlango wa Hormuz na mfumo wa kufungua tena na mazungumzo kuhusu mpango wa nyuklia wa Iran, kulingana na CBS. Ikiwa diplomasia itaendelea, makubaliano hayo pia yanaripotiwa kuhusisha uwezekano wa kupunguzwa vikwazo kwa Iran ambavyo vinaweza kuiruhusu kupata mabilioni ya dola katika mali zilizozuiliwa. Ripoti ya Jumapili ya marekebisho zaidi ni hatua ya hivi punde katika mazungumzo ya siku nyingi kati ya ikulu ya White House na Iran kuhusu mfumo wa makubaliano yanayolenga kukomesha vita vya miezi kadhaa. Alhamisi ya wiki iliyopita, maafisa wa Marekani walisema nchi hizo mbili zimekubaliana kuhusu mfumo unaojulikana kama mkataba wa makubaliano unaosubiri idhini ya Trump na uongozi wa Iran. Endelea kutufuatilia mtazamaji, lakini ni kusihi usisahau kulike, kucomment, kadhalika kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News.
Naitwa Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia ili uyajue mengi yanayojiri katika ulimwengu kupitia hapa hapa The World News.